Babangu Mzee Habash, Karen, wanafamilia, viongozi wa dini, waombolezaji wote mliohudhuria tukio hili, habarini za mchana. Nilijua baada ya Mariam na Profesa Mkenda kuongea, mimi nitakuwa nimerukwa na niliomba Mariam atuwakilishe. Moja, kwa sababu sijawahi kupata maneno mazuri ya kuongea kwenye msiba. Lakini la pili, huu ni msiba mkubwa sana na ni msiba wangu kama ambavyo ni msiba wa wanafamilia. Wanafamilia ya Mzee Habash, wanafamilia wa Clouds Media Group, kaka zangu wa RG na wengine wote ambao wameguswa na msiba huu. Siwezi kukosa maneno ya kusema kuhusiana na Gardner na naweza kuongea siku nzima. Dada yetu alipokuja kuongea hapa alisummarize mambo mengi ambayo unaweza kuongea kuhusiana na Gardner. Hatumsifu kwa sababu amelala, ikiwa ni kawaida ya binadamu, lakini Gardner alikuwa mtu mzuri mno sana. Na Gardner alikuwa ni binadamu aliyeumbwa na Mungu kama sisi, aliyezaliwa na wazazi wawili kama sisi, akapata nafasi ya kuishi na akatambua jukumu lake la kibinadamu la kwamba kuna siku atafutika kwenye uso wa ardhi, na lengo hasa la kuwa kwake ni kuacha kumbukumbu nzuri, kuwarahisishia maisha wale ambao maisha yamewakutanisha naye, na kuhakikisha anapoondoka kumbukumbu nzuri ndio kitu ambacho tunabaki nacho. Steve alisema hapa Gardner hakuwahi kuwa na beef na mtu. Gardner alikuwa na furaha na kila mtu. Mimi niongezee, ilikuwa ukiona jina la Gardner kwenye beef, basi yeye anakuwa mpatanishi, mmoja wa watu wanaokuja kuwapatanisha wanaokosana. Mimi binafsi ameshanifanyia hivyo, sio mara moja, sio mara mbili. Tolerance level yangu ilikuwa chini sana huko nyuma, nilikuwa siwezi kukosewa na nikaliacha lipite, lakini Gardner kama kaka ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wananirudisha sana kwenye mstari na kuhakikisha mambo haya yanapita na tunaendelea na maisha tukiwa watu ambao tunapatana. Sio tukio moja, sio matukio mawili. Wanaojua kuhusiana na sanaa na mambo ya habari wanafahamu mambo haya. Sasa ukisikiliza salamu, habari na hadithi za waombolezaji na maombolezo haya zikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, unaweza kupata ushahidi wa aina ya mtu ambaye Gardner alikuwa. Sasa niwaombe, tumempoteza Gardner, atabaki mioyoni mwetu, lakini tusipoteze somo ambalo Gardner ametumia maisha yake kutupitisha ili tujue nini ambacho hasa tunatakiwa kukifanya na tumekuja kukifanya duniani. Tusipoteze ubinadamu, tuwe watu wema na tuachiane kumbukumbu nzuri, kwa sababu hakuna atakayekaa milele kwenye dunia hii. Kwa mara nyingine tena niwape pole watu wote, wanafamilia na wanafamilia wa Clouds Media Group na Watanzania wote ambao wameguswa na msiba huu. Asanteni sana na poleni sana.